Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu? Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.
Mimi sharti nilokubali mimi ni kulala na maiti.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Hii ni mikasa ya Mbengo TV na leo niko na dada ambaye alishawahi enda kwa mganga wa kienyeji. Huko alienda kupata huduma, nafikiri ataeleza mwenyewe ni huduma gani ambayo alienda kuifata kwa huyo mganga wa kienyeji. Lakini kilichonifanya mimi mpaka nimtafute nikae naye chini tufanye kipindi ni kwa sababu masharti ambayo alipewa na huyo mganga wa kienyeji, by the way, yakanifanya hebu ngoja, yakanifanya lazima nione kuna umuhimu wa mimi kukaa naye chini na kuweza kupiga naye story ili Watanzania muweze kusikia story yake, muweze kujua masharti ambayo yeye alikuwa amepewa. Na miongoni mwa masharti ambayo aliweza kupewa ni kwanza mganga alitaka aweze kulala naye, yani aweze kufanya mapenzi na mganga huyo wa kienyeji, lakini pia aliweza kupewa sharti la kuweza kulala na maiti. Sasa ni masharti mengi sana ambayo alipewa, lakini sitaki kukumalizia uhondo, nataka yeye mwenyewe aweze kutusimulia kwa kinywa chake ili tuweze kujua ni ilikuwaje na kwa nini aliamua kwenda kwa mtaalamu ama mganga wa kienyeji. Dada, habari yako?
Salama mzima.
Mzima kwema?
Kwema.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Jitambulishe.
Kwa majina naitwa Anisha.
Anisha. Sawa. Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Vingunguti.
Maisha anasema hivi.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah naenda.
Miaka mingapi?
Miaka 28.
Ah, umekula kula chumvi kumbe.
Namshukuru Mungu.
Kwa hiyo wewe ni mshangazi au
Hamna kawaida.
sio mshangazi?
Hapana kwa kweli.
Okay. Mshangazi unatakiwa uwe na mnene mnene au?
Umeona mwenye nyama zake mjini.
Okay. Kwa hiyo bado kigoli.
Bado nadai.
Okay. Sawa. Kilichonifanya mimi ni kutafute nimesikia sikia story kwamba ulishawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji na ukapewa masharti kwamba ulale na maiti sijui ama ulale na mganga wa kienyeji. Nikasema anyway, pengine naweza nikapata ukweli zaidi kutoka kwa muhusika. Ni ukweli ulipewa masharti kama hayo?
Ni kweli hujakosea. Nipo masharti kama hayo lakini
Ugumu.
magumu kwa kweli.
Sawa. Ilikuweje ukaamua kuchukua uamuzi wa kwenda kwa mganga wa kienyeji? Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mimi niliingia katika ndoa mpaka sasa hivi katika ndoa yangu na miaka 4. Lakini mume wangu alikuwa na mizozo hapa na pale kuhusu masuala ya uzazi. Unajua tena ukikaa wanawake tunashauriana mambo mengi. Nikapata rafiki yangu kaniambia, bwana kuna mganga sehemu anaweza kukusaidia tatizo lako.
Sawa. Tatizo ni nini kwanza?
Tatizo ni masuala ya mtoto.
Masuala ya mtoto.
Yeah.
Kwa muda gani labda, yani ulipita muda gani ukaona mbona muda mrefu umepita sijapata mtoto?
Ndani ya miaka 3 hivi bado nasumbuka masuala ya mtoto. Kwa hiyo nilipopata rafiki yangu kanielekeza, kaniambia, basi sawa niko tayari. Akanipeleka. Alivyonipeleka kule, kwa mganga.
Kwa mganga?
Alivyonipeleka kwa mganga pale, kweli nimefika pale nimemkuta, niingia ndani, kaniangalia, kanieleza tatizo yangu niliyokuwa nayo, lakini masharti alionipa kweli nimeshindwa.
Sawa. Kabla tujafika kwenye masharti ambayo umepewa, nataka kujua kelele za mumeo zilikuweje kuhusiana na mambo ya pengine kwa nini ushiki mimba, ushiki mimba. Kelele zilikuweje? Lakini je, uamuzi wa wewe kuchukua kwenda kwa mganga wa kienyeji, je, ulimshirikisha mumeo ama ilikuweje?
Swala ya kumshirikisha mume wangu kwanza kwa sijamshirikisha. Nilichukua tu maamuzi mwenyewe binafsi mimi kama mwanamke. Nikatafuta mbinu.
Na kelele za mmeo.
Kelele za mume wangu kweli zilikuwa zinaninyima amani. Sometimes huwa anarudi analewa, yani ananichiti, nikimwambia hichi anielewe, la sometimes mpaka la kula inakata, haniachi pesa kula. Kiuza sababu nini sizai, tatizo nini sizai. Ikabidi basi nichukue maamuzi hayo ambayo nilichukua kwa mganga.
Kweli nikaenda kwa mganga, masharti ndopewa kwa kweli, yani kiufu, yani nilihuzunika kwanza, cha kwanza masharti. Kwanza nikajua nitaweza kweli masharti mimi. Sharti la kwanza aliniambia nilale na maiti. Sharti la pili aliniambia nitembee na yeye mwenyewe mganga. Sharti la tatu nioge maji njia panda saa 7 mchana. Kwa kweli nikaa nikafikiria.
Uoge maji njia panda saa 7 mchana.
Saa 7 mchana.
Ukiwa na nguo au
Uchi. Ili dawa zifanyaje? Zifanye kazi.
Na kuhusu kulala na yeye kivipi yani?
Yaani ni date naye kimapenzi. Ili dawa zifanyaje? Zifanye kazi. Ni jambo langu lifanyaje? Litimie. Kwa kweli nikaa nikafikiria hii hali mpaka lini? Nitadate na yeye. Kwa siku sitofanikisha, nitaenda kwa mwingine. Itakuwa yale yale tu. Nikakaa nikafikiria sana. Nikachukua maamuzi ya kukaa tu bila kufuatilia lile swala. Lakini nashukuru Mungu nimekaa ndani ya mwaka mzima. Sasa hivi nashukuru Mungu na mtoto wangu. Tukikaa na mume wangu tukakaa tukajadili, bwana kuna 1 2 3.
Umeniambia ulipewa masharti matatu: ulale na mganga, ulale na maiti au ukaoge njia panda. Pengine nataka kujua nini kikafuata baada ya masharti hayo kupewa?
Mimi sharti nilokubali mimi nilikuwa na maiti. Sharti nilokubali, lakini cha ajabu mganga nilikubali kulala na maiti.
Ulikubali kivipi? Yaani ulikubali kivipi, ile serious au
Yaani nilikuwa nampima nijue ikoje. Umeona? Kwa hiyo nilivyokubali lile sharti, lakini mganga alikuwa ananivutia kwake, yaani date na yeye.
alikuwa anakuvutia kwamba
Ni date na yeye. Sawa. Ili dawa zifanyaje? Zifanye kazi. Sawa, mimi nikakubali.
alikuwa anakuvutia, alikuwa anakuambieje?
Ananiambia yani ukishatembea, ukisha date na mimi, dawa zako zitafanyaje? Zitaenda sawa na mtoto utafanyaje? Utapata. Yaani kwa haraka. Umeona? Nikasema sawa, haina shida.
Lakini si ulipewa masharti matatu?
Ndio, lakini moja nilikubali ambalo la kulala na maiti. Cha ajabu mganga anavutia kwake, ni date na yeye.
Anavutia ile sharti la pili kwamba ulale na mganga.
Date na yeye. Mimi nikabidi nikubali. Nilivyokubali nikawa nampima. Baada ya kukubali nikamwambia sasa nipo kwenye siku zangu. Ila nikishakaa sawa nitarudi. Tumalizie hiyo kazi. Akabasi wewe nenda. Ukisharudi tena tutamaliza hiyo kazi, kutumia dawa nafanya dawa naziandaa. Nikamwambia sawa. Kweli nikaondoka mimi pale. Baada ya kuondoka
Kwa hiyo mganga alichokuwa anakitaka ni ufanye naye mapenzi.
nifanye naye mapenzi anachotaka yeye ili dawa zifanye kazi. Na mimi nikamwambia basi nafanyaje? Mimi niko kwenye siku zangu. Nitarudi tena tutakuja kuifanya hiyo kazi. Mimi nikaondoka zangu mpaka dakika hii sijarudi tena kwa mganga.
Haukurudi tena.
Sikurudi tena.
Kwa nini hukurudi?
Hapana, kwa kweli siwezi.
Nipe sababu kwa nini haukurudi tena.
Yaani kama Mungu akuandikia riziki ya kuzaa, utazaa tu. Na kama hajakuandikia kuzaa basi hautozaa. Hakuna mtoto anapatikana kwa mganga hata siku moja.
Sawa. Pale ulivyofika ile siku ya kwanza pale, alikwambia pengine una changamoto gani?
Kuna changamoto nyingi alinieleza. Kaniambia sijui nimefungwa njia panda, sasa natakiwa nifunguliwe sijui. Yaani ni vitu vingi ambavyo alivyonieleza. Kwa hiyo mimi, yani kwa kweli basi tu Mungu ndo anajua. Yaani ni Mungu ndo anajua, kwa sababu kwa mganga ukienda hukosi mengi ya kuambiwa. Atagombasha mpaka na majirani. Atakwambia ile, atakwambia lile. Kwa hiyo usipokuwa na akili utagombana na watu.
Kwa hiyo wewe uliambiwa vitu vingi sana.
Vingi sana alinielekeza. Aliniambia vingi. Kwa hiyo mwenyewe nilivyo alivyoniambia vile tu, kaona basi tena haina hata haja ya kurudi tena. Kwa sasa hivi nashukuru Mungu. Tumekaa na mume wangu ndani ya mwaka mzima, tumebarikiwa.
Mtoto amepatikana.
Tumshukuru Mungu kapata mtoto wa kiume. Sasa ni mkubwa tu. Na tuwashauri wenzangu tusikimbilie kwenda kwa waganga. Tuangalie tatizo ni nini, tuanze kwenda hospitali.
Nataka kujua kuna kitu kimoja. Umeniambia baada ya kupewa masharti uliondoka ukasema nipo kwenye siku zangu zeni haukurudi tena. Pengine ni sharti gani ambalo uliliogopa zaidi?
Yaani kwa kuogopa kabisa kabisa kabisa. Nilikuwa na maiti. Kwa na maiti.
Kulala maiti. Lakini ulikubali.
Sawa, lakini usiondoke kwenye shida, utakiwa upambane. Ukiwa na tatizo, upo tayari kufanya chochote.
Lakini vipi ungeletewa maiti ulale nayo ingekuwaje?
Kwa sababu mganga ni mganga tu. Na maiti ni maiti tu. Kwa sababu mganga yoyote anayekuambia bwana usiwe na hofu.
Haiwezi kukufanya chochote. Anakupa imani. Kwa hiyo kwa imani yako ile na imani anakupa yeye, unaweza ukafanya hicho kitu. Unaweza ukalala nacho.
Lakini ulikuwa unampima.
Nilikuwa nampima.
Ndio maana ukakubali.
Ina maana akakubali. Lakini kwa sina lengo hilo la kulala maiti. Nilikuwa namjaribu akili yake ipoje. Lakini cha ajabu yeye akawa anajivutia kwake. Nataka nidate na yeye.
Mganga alikupenda.
Sijajua, si tamaa zake mwenyewe za kimwili. Sijajua kwa kweli.
Sawa. Sababu zipi ambazo zilikufanya ukasema hebu ngoja nimpime huyu mganga, nimpime nimwambie hivi na hivi? Nini kilikufanya umpime? Yani sababu ambazo zimekufanya umpime?
Kwa sababu waganga wengi wana tamaa ya kingono. Cha kwanza. Mganga unaweza ukaenda kwake, una tatizo lingine, anakupa masharti mengine. Sawa. Mimi naenda kaenda kwa mganga, namwambia bwana mganga, mimi na tatizo 1 2 3. Sawa. Anakuja kukupa dawa ambazo haziendani na lile tatizo ambalo ulilendea wewe. Na mganga mwingine anakuambia bwana, hapo tiba yake inatakiwa ifanyike usiku. Njoo saa 2 ya usiku. Saa 2 ya usiku kuna tiba gani?
Mizimu inakuwa iko macho usiku.
Mzimu muda wowote upo sawa, sijakataa. Lakini umwangalie na mganga mwingine mwenyewe. Sio kila mganga tu. Waganga wengine wana tamaa kingono.
Sawa. Pengine ulishawahi kusikia story yoyote labda mtu amepewa masharti ya kulala na mganga na akafanikisha akalala naye kweli?
Sijawahi kusikia na sijawahi kuona. Sijajua kama ni kweli au si kweli.
Sawa. Na vipi kuhusu rafiki yako ambaye aliyekupeleka kwa mganga?
Rafiki yangu alinifuata akanilaumu sana.
Akasemeje?
Anaambia nimempotezea muda wake, kanipeleka kwa mganga, mwisho wa siku sijafuata kile ambacho alichoniambia, masharti yake nimeyapuuzia. Kwa hiyo kwa kweli mpaka sasa hivi ni picha haziendi vizuri kwa sababu kazi ambayo walonipeleka na kazi ambayo nilitakiwa kuifanya sijaifanikisha kuifanya.
Yeye rafiki yako alikuwa anatakeje?
Hakutaka nifuate kile ambacho alichonielekeza mganga.
Ulale na maiti au?
Nilale na maiti, aidha nidate na yeye na mganga. Nikamwambia mimi siwezi. Kama kizazi ninacho basi nitazaa. Lakini kama kizazi sina basi siwezi kuzaa. Kama Mungu yupo basi na imani atanifungulia kizazi. Sasa hivi mwanangu huyu hapo mkubwa.
Lakini ulitenda dhambi, ulienda ulikengeuka, ulimwamini shetani ukaenda kwa mganga.
Nilimwamini shetani, namshukuru Mungu nimetubu dhambi zangu zote. Kwa sasa hivi na swali, namwamini Mungu kila jambo kwa sababu kaniwezesha na kanipa nguvu na kanipa imani kama yeye ni yupo.
Sawa. Ulishawahi kumsimulia mmeo kwamba bwana, kuna kipindi fulani nilishawahi kujaribu kwenda kwa mganga nikaambiwa hivi na hivi na hivi, lakini nikaja nikagaidi?
Nishawahi kumsimulia. Kwa hiyo alilipokea vibaya. Kwa sababu nilimwambia bwana mume wangu, mimi katika kuhangaika kwangu nilihangaika, rafiki yangu kanipeleka kwa mganga, kila masharti ya mganga alionipatia kwa kweli nimeyashindwa. Kabidi tu niachane naye. Akaniambia kwa nini hukuniambia? Hoja kuniambia sasa hivi tatizo lishatokea. Nikamwambia ni jambo la kusameheana, wewe binadamu na mimi binadamu. Kweli kanielewa mume wangu, nashukuru Mungu.
Kwa hiyo utarudi tena kwa mganga?
Hapana, kwa kweli sitorudi.
Umekataa.
Sio kweli.
Unawashauri nini wanawake wenzio wanaoteseka na uzazi?
Nawashauri kwamba yani sio kila kitu kwa mganga. Tumwamini Mungu. Mungu ambaye kila kitu anaweza kufanya. Mungu ndo kila kitu, tufanye ibada, tumwamini yeye. Yeye ndo kila kitu katika maisha yetu. Na kama uzazi unao basi hutakuwa nao tu. Kama uzazi huna basi hutokuwa nao. Na kama kuzaa utazaa tu. Tumwamini sana Mungu.
Sawa, shukrani.
Asante.